Assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Leo tunapika samaki kwa mchuzi wa nazi. Ni mtamu sana lakini pia ni rahisi mno kuandaa. Tutahitaji kuwa na samaki. Samaki nimetumia aina ya angel, unaweza ukatumia samaki yote umpendaye. Na huu nilimtoa magaragamba na kumuosha vizuri. Na hapa tuna chumvi na nyanya nimezikatakata tu katikati, sijazimenya. Unaweza ukamenya kama ukipenda, na ukipenda kuachanisha pia ni sawa. Na haya ni machicha ya nazi ambayo sijaikamua, yani kupata tui lake. Na nyanya tatu, pilipili na limao nusu. Na hapa nina vitunguu nimevikata kwa urefu, na hoho au pilipili boga za rangi tatu tofauti. Unaweza ukatumia rangi moja kama utapenda. Na kwenye viungo nina kitunguu saumu cha unga, tangawizi ya unga na pilipili manga iliyosagwa. Kwenye vitunguu saumu na tangawizi unaweza ukatumia ambavyo ni fresh kama utapenda. Na hiyo ni soya sauce, na hiyo ni fish masala, ni masala ya samaki, na oyster sauce. Oyster sauce ni optional kama utapenda, kama hutopenda pia sio lazima. Sasa nitaanza kwa kumpaka viungo samaki wangu na kumarinate kwa dakika 30. Nimeweka chumvi na nitaweka viungo vyote vikavu kabla ya kuweka vya maji. Na hiyo ni kitunguu saumu, tangawizi na pilipili manga. Nitaweka na masala ya samaki. Nitaacha nusu ambayo nitaitumia kwenye mchuzi, na soya sauce pamoja na oyster sauce, na nitamalizia kwa kukamulia limao. Nikimaliza kuweka viungo vyote nitachanganya vizuri na kuhakikisha viungo vyote vimekolea kwenye samaki. Nitahakikisha kila upande umepata viungo, afu samaki wangu nitamfunika na plastic wrap ili aweze kumarinate kwa dakika 30. Sio lazima kutumia plastic wrap, unaweza ukafunika hata na sahani au kitambaa kisafi, vyovyote vile utakavyopenda, ili mradi harufu ya viungo vyako isiweze kutoka nje. Na baada ya dakika 30 samaki wangu nitamchoma kwa kutumia air fryer, unaweza ukamkaanga pia ni sawa. Kwenye sufuria nitaweka mafuta na nitaanza kukaanga vitunguu. Vitunguu nitavikaanga tu kiasi, sintosubiri vipate rangi sana. Vikianza tu kupata rangi kidogo, nitaendelea kwa kuweka nyanya chungu au nyanya mshuma. Na zenyewe pia nitazikaanga mpaka nihakikishe zimeanza kugeuka rangi. Nyanya chungu zikishabadilika rangi, nitaweka tomate. Na tomate pia nitachanganya kiasi, alafu nitafunika ili ziendelee kujipika taratibu. Na baada ya muda nyanya zangu zimelainika kiasi, nitaweka tomato paste. Na tomato paste nitatumia kipakti kimoja cha gramu 50. Ni kama vijiko viwili vya mezani. Nimeweka maji kiasi ili tomato paste ilainike kidogo.
Na viungo nitakavyovitumia kwenye mchuzi ni garam masala, binzari ya manjano na masala ya samaki, na vyote nimetumia kijiko cha chai. Nitachanganya alafu nitamalizia kwa kuweka soya sauce na yenyewe pia nitaweka kidogo. Na vile vile sio lazima sana kuiweka hapa, unaweza ukatumia hata Maggi kama ukiwa nayo pia ni sawa. Nitahakikisha viungo vyote vimechanganyika vizuri, na sasa nitaweka tui la pili la nazi, lile tui ambalo si zito sana. Na kama ukitumia nazi ya kipakti au coconut cream, kwa hii step utaweka maji alafu ndo utakuja kuweka nazi yako. Nimesikiliza chumvi na nimeongeza kiasi. Ni vyema ukasikiliza kabla, kwa sababu soya sauce iko na chumvi na tumeweka chumvi wa kutosha kwenye samaki wetu. Na sasa nitaweka samaki. Samaki wangu nilimchoma kwa kutumia air fryer, unaweza ukatumia oven wala ukamkaanga. Na sasa nitaweka zile hoho nilizozionyesha mwanzo, na nitamalizia kwa kuweka tui langu la kwanza. Na hapa samaki hahitaji kuvurugwa sana, yani tunafanya kutingisha tu sufuria ili tui lifike mpaka chini. Asante kwa kuangalia hii video mpaka hapa, na tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayotokea mbele ya neno subscribe ili usipitwe kabisa na video zangu kila nikipost. Nitaweka na pilipili kwa ajili ya harufu, lakini pia tunapenda kutumia pilipili. Na sasa tutafunika na kupika samaki wangu kwa moto mdogo mdogo mpaka tui litakapoiva na sosi kupungua. Na samaki wangu yuko tayari. Samaki huu ni mtamu kwa kulia wali, ugali, ndizi, viazi na kitu chochote ambacho upendacho. Na sisi tumetolea kwa wali. Bye bye, bon appetit.